Sasa akili ikanirudia baada ya kutulia, hivi inakuwaje unaenda mahali namba ya bosi hauna? Kumbuka namba ya bosi ipo kwenye ile simu ambayo imekufa. Hapo akili ikaanza kuchaji, nifanyeje? Nikasema isiwe kesi. Nikavuta simu ambayo niliazima ndugu yangu wa Dodoma, umeona? Nikamtafuta ndugu yangu mwingine, ndugu yangu niazime shilingi 20,000, maana mimi hapa nilipo nimetumia nauli nyingi mpaka kufika hapa Idom. Kwa hiyo nimebakia na kiasi kidogo, na huko napoenda sijui ni wapi, naweza nikakuta nauli ni kubwa, ila nikifika huko mimi naifanyeje, nitairudishia hiyo 20,000 yangu. Yaani ile message niliyoituma haijai kujibiwa mpaka leo hii. Yaani mpaka muda huu naongea na nyinyi, leo tarehe 5 mwezi wa 3. Umeona? Baada ya kuona hivyo nikasema sasa hapa nitakaa nisubiri mpaka saa ngapi? Nikamtafuta mshikaji wangu. Jamaa fulani hivi anaitwa Michael Abbas. Yaani mshikaji katika watu wenye roho nzuri ana roho nzuri. Imagine ni mtu tu ambaye tumekutana form 5, tukasoma wote mpaka tukamaliza form 6. Mpaka yani tukawa mabest, mpaka leo hii ni mabest. Jamani nikamtafuta, nikamwambia bwana mimi nimekwama. Natakiwa niende mahali lakini imepelea 20,000 ili nitengeneze simu yangu nipate namba ya bosi nifike huko napotakiwa. Yaani yule jamaa hata kufikiria akaniuliza tu sasa nikutumie kwenye namba ipi. Wewe imagine mtu kama huyo. Hapo ndugu ambaye nilimwomba kanikalia kimya. Yaani manake ajali nini kitatokea wewe utajua mwenyewe huko ulipo. Umeona? Yule jamaa kweli akanitumia ile 20,000, nikaitoa hela nikaongezea na nilichokuwa nacho nikatengeneza ile simu. Umeona?